Bwana, Young Africans imemtangaza kocha mpya na kumtambulisha kocha huyo mara baada ya kutamatika kwa mkutano mkuu. Kocha mpya wa Young Africans hivi sasa ni Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina. Kocha huyo pia ana uzoefu barani Afrika kwa miaka 22. Amefanya kazi kama mkurugenzi wa ufundi, amefanya kazi kama kocha msaidizi, amefanya kazi kama kocha mkuu. Ndio profile ya aina ya makocha ambao Young Africans wanahitaji kuwa nao kwa level waliofikia kwa sasa.
Yeah. Of course ukiangalia profile yake ni kubwa sana kwenye bara la Afrika. Ana uzoefu wa kutosha, ni wazi kwamba hata aina wachezaji ambao wako ndani ya bara la Afrika pia anawafahamu vizuri. Lakini ukiangalia profile yake iko kwenye mataifa ambayo kidogo yameendelea sana tofauti na taifa la Tanzania. Ukiangalia amepita Mamelodi Sundowns South Africa, mpira wao uko juu sana tofauti na mpira wa Tanzania. Ukiangalia Wydad Casablanca ya Morocco, mpira wao uko juu sana tofauti na Tanzania. Ukiangalia Esperance de Tunis, mpira wao pia uko juu sana tofauti na Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia profile yake sijui USM Alger, CR Belouizdad kutoka Algeria, ni mataifa ambayo kwenye swala la mpira wamekuwa sana tofauti na sisi. Manake kwenye profile yake kama atabezi kwenye aina ya wachezaji ambao anawafahamu, manake anafahamu wachezaji wengi ambao wamekuwa sana kwenye ile misingi ya mpira ambao wanatoka kwenye hayo mataifa ya hivyo vilabu ambavyo nimevitaja. Ni mataifa ambao wameshapiga hatua kubwa kwenye swala la kuandaa wachezaji na benchi la ufundi jinsi ambavyo linaratibiwa kuiendesha michezo mbalimbali. Kuna hatua kubwa ambayo wamepiga ambao sisi bado hatujaipiga, kiasi kwamba moja ya changamoto ambayo unaona inaweza kuja kumsumbua kwenye klabu ya Young Africans ni kukutana sasa na wachezaji ambao hawajapita kwenye academy zozote, hawajapata ile mafunzo yote wakiwa vijana. Kwa asilimia kubwa, especially wachezaji ambao ni wazaliwa wa Tanzania, tofauti na wale ambao wanatoka kwenye mataifa ya nje au kina Mayele, kina Juma Shabani, kina Bangala, unaweza kukuta mmoja mmoja amewahi kupita kwenye academy tofauti tofauti akafundishwa vitu vingi kiufundi. Lakini kwa wachezaji ambao ni wazaliwa wa Tanzania, asilimia kubwa ni wale ambao wamepita tu kwenye hivi vituo na sio kwamba walikuwa wanafundishwa kama ambavyo academy zinapaswa kufundishwa. Ni wale ambao wamepata mafunzo ya juu juu, kiasi kwamba hiyo inaweza kuwa changamoto ambayo inaweza kwenda kumsumbua kwa kiasi fulani. Lakini kwa sababu ameshakaa Afrika kwa muda mrefu, hata hizi changamoto za viongozi na nini anazifahamu, zinaweza zisimsumbue sana kiasi kwamba hata kuiandaa timu akafanikiwa. Unajua kwenye ligi yetu sisi ni tofauti na ligi nyingi sana barani Afrika. Yaani especially kwenye hivi vilabu vyetu ambavyo bado havijawa na ile misingi mama ya uchezaji. Inabidi mwalimu akija apate muda mrefu sana wa kuitengeneza timu kwa vile ambavyo anataka yeye ili iweze kufanikiwa. Na ndio maana utaona hata Nabi amekuja 2021 mpaka sasa hivi anaondoka 2023. Yes, amechukua ubingwa back to back, lakini angalia shida ambayo aliipata kwenye ile miezi 6 ya kwanza ile ya mwaka 2021 wakati anaingia. Alipata shida sana mpaka alivyokuja sasa msimu umepinduka ndo anakuja kufanya usajili. Ndo unaona sasa akaanza kusajili wachezaji ambao wanaendana na falsafa zake na mbinu zake. Mwisho wa siku akaja akatengeneza timu ambayo ni nzuri mpaka leo imechukua ubingwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo hata yeye pia licha ya uzoefu mkubwa ambao anao kwenye soka la Afrika, lakini anahitaji muda mrefu kwanza kuitengeneza timu, kwa sababu amefundisha kwenye mataifa ambayo kidogo kwenye mpira yameendelea zaidi kuliko taifa la Tanzania, kiasi kwamba hata aina ya wachezaji ambao anaenda kuwafundisha pia ni wachezaji ambao kwa asilimia kubwa sana wamepita kwenye ile misingi ya mpira, tofauti na wachezaji ambao wanakuja kuwafundisha hapa Tanzania. Ni wachache ambao wamepita kwenye misingi ya mpira, especially wale ambao wametoka nje ya taifa la Tanzania. Lakini pia licha ya kutoka nje ya taifa la Tanzania, bado nao pia wanahitaji muda wa kuzoea. In case kama labda Yanga itaingiza tena wachezaji wapya wa kigeni, maana yake watahitaji kuzoea, lakini kwa wale ambao wapo wameshazoea wanaweza kumsaidia kwa kipindi hiki cha karibuni wakati anatengeneza timu yake.